Hatimaye mvutano ubabe wa wengi bungeni kati ya muungano wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza umetatuliwa na kufikia tamati hii leo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula akitangaza mrengo wa Kenya Kwanza kuwa ndio unaowakilishwaji zaidi bungeni. Kulingana na Spika Wetangula, muungano wa Kenya Kwanza una wabunge 179 ukifuatiwa na ule wa Azimio ambao una wabunge 157.
Persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. 3, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house.
Kufuatia hatua hii, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ndiye kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Ichung'wa atasaidiwa na naibu wake ambaye ni Owen Baya. Mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro anachukua sasa nafasi ya kiranja wa wengi bungeni, huku mwakilishi wa kina mama kaunti ya Marsabit Naomi Jillo Waqo akiwa naibu kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa. Mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi sasa atahudumu kama kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa, huku mbunge wa Kathiani Robert Mbui akiwa sasa naibu kiongozi wa wachache. Mbunge wa Suna East Junet Mohamed ndiye kiranja wa wachache, huku Sabina Chege akichukua nafasi ya naibu kiranja wa wachache.
2, that with respect to the composition of the Committee on Selection, the leader of the majority party and the leader of the minority party are to submit 10 members and 9 members respectively to my office by the same date. That composition of the Committee on Appointments, that with respect to the composition of the Committee on Appointments, the leader of the majority party, the Honorable Kimani Ichung'wa, MP, and the leader of the minority party, the Honorable Opiyo Wandayi, MP, are to submit not more than 7 members each to my office latest 10 a.m. on Tuesday, 11th October 2022.
Kulingana na Spika Wetangula, chama cha UDA kinaongoza katika idadi ya wengi bungeni kikiwa na wabunge 145 kikifuatiwa na ODM ambao wana wabunge 86, Jubilee wakiwa na wabunge 28, huku Wiper wakiwa na wabunge 26. Hata hivyo, mkataba uliotiwa wino na vyama ndani ya muungano wa Azimio ulitiliwa doa na Spika Wetangula akiutaja kama si halali, kwani vyama tanzu vilivyoondoka viliukana.
Honorable members, allegations were also made by a number of members on alleged coercion and duress while entering into agreements with one of the coalitions. This order, honorable members, I have not finished what I'm saying. This, if true, is a serious affront to the democratic rights and freedoms that we enjoy as citizens of this country.
Wetangula akitia muhuri uhalali wa viongozi 14 waliotema muungano wa Azimio na kujiunga na muungano tawala wa Kenya Kwanza.
Are critical to the Speaker for purposes of guaranteeing the constitutional rights and political freedoms of the members of this House elected under UDM, PA, MCCP, and MDG.
Spika Wetangula hata hivyo ametilia doa stakabadhi za mkataba kati ya muungano wa Azimio na vyama tanzu 26 uliowasilishwa bungeni na katibu mkuu wa muungano wa Azimio ambaye pia ni mbunge wa Suna East Junet Mohamed. Wetangula akisema kuwa mkataba wa Junet ulikuwa na sahihi chache ikilinganishwa na ule ambao uliwasilishwa na msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu.
Honorable members, a perusal of the document tabled by the Honorable Junet Mohamed and the version conveyed by the Registrar of Political Parties reveals glaring inconsistencies in both documents. With regard to signatures, there is no uniformity in the manner in which the various pages of the documents have been signed off or initialed.
Some pages in the documents contain fewer signatures than others, while page 3 of both documents in particular contains signatures that are hardly visible. Order, honorable members.
Baada ya uamuzi wa Spika Wetangula, kulishuhudiwa mshike mshike bungeni, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio wakipinga uamuzi huo. Kando na spika wa bunge la kitaifa ambaye anashikilia nafasi ya tatu katika ngazi ya mamlaka nchini, nafasi nyingine ambayo ina mamlaka zaidi ni ile ya kiongozi wa wengi bungeni.
Order, honorable members. Order, honorable members. Honorable members. Order, honorable members. This house will stand adjourned until Tuesday. Order.
Kiongozi wa wengi atasaidia kupanga kalenda ambayo itahusisha shughuli zote za bunge la kitaifa.
The House will be adjourned until Tuesday.
Pia atawajibika kushawishi wabunge wake kuunga mkono na hata kukataa miswada bungeni. Kando na mamlaka alionayo bungeni, nafasi ya kiongozi wa wengi pia ina donge nono la mshahara, ambapo atapokea mshahara wa shilingi 768,000, afisi na wafanyakazi ambao watahudumu katika afisi yake kutoka Tume ya Utumishi wa Umma. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.